Yes, mtazamaji wa Biomedia, karibu popote pale ambako unatazama taarifa mbalimbali kupitia channel hii, channel ambayo itakuhabarisha habari za udaku, michezo na burudani, lakini pia habari za kisiasa, bila kusahau matukio ya kijamii. Leo niko na story official Rose D on the microphone. Bana Mange ametoboa siri ukaribu wa Diamond Platnumz na mama yake mzazi. Bana, kumbe wao wanaishi nyumba moja. Zuchu hakai na Diamond. Hii imekaaje wakati tunajua hawa ni wanandoa? Bana, kumekuwa na maswali mengi katika mitandao ya kijamii juu ya ukaribu wa Diamond Platnumz na mama yake mzazi. Wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba kwa nini Diamond amekuwa karibu sana na mama yake kuliko hata anavyokuwa karibu na mke wake bibi Zuchu, kwamba kuna nini ambacho kinamfanya Diamond kuwa karibu sana na mama yake. Sasa wananzengo walifika mbali zaidi na kuleta imani ambazo si rahisi kuziamini, lakini ukitazama kwa jicho la tatu sasa ni kama inakuja fulani hivi alafu inakataa. Maana kutokana na misemo mbalimbali katika namna pesa na umaarufu vinavyotafutwa, unaweza kukubali kuwa ni kweli, lakini sio kwa asilimia zote. Kulibuka mijadala miaka ya hivi karibuni ikisema kuwa ukaribu wa Diamond Platnumz na mama yake mzazi unatokana na masuala ya kishirikina, kwamba utajiri wa Diamond na umaarufu wake unachangiwa na issue ya kulala na mama yake mzazi. Sasa labda hujaelewa, nikueleweshe tu mtazamaji wetu wa Biomedia kwamba Diamond inasemekana kwamba analala na mama yake mzazi. Hiyo pia ndiyo inasababisha utajiri wake uweze kuongezeka. That was pia wamekuwa wakionekana pamoja muda mwingi. Hizi ni stori za wananzengo, lakini siku za nyuma kidogo nadhani hata wewe pia mtazamaji wa Biomedia na mfuatiliaji uliweza kuzisikia hizo pia. Kama ni mpenzi na mfuatiliaji wa masuala ya udaku utakuwa umeweza kupata ama kusikia. Baada ya maneno kuwa mengi mitandaoni kutoka kwa wadau mbalimbali, wapo ambao walimtetea Diamond kwa kudai kuwa kipindi kile Diamond kabla ya kuwa na mahusiano na Zari wala Tanasha ndo alikuwa karibu sana na mama yake. Lakini mbona alipokuwa na mahusiano na Zari alikuwa busy sana na Zari? Mama yake hakuwa karibu naye kihivyo, alikuwa busy na mke wake. Lakini pia vile vile kwa upande wa Tanasha, kipindi hiko cha Tanasha alikuwa pia karibu na Tanasha kuliko mama yake. Na kama kuwa karibu na mama ndo kuwa naye kimahusiano, tunamtazama msanii Burna Boy kutoka nchini Nigeria. Mbona naye pia muda mwingi anaonekana akiwa na mama yake mpaka kufanya mama yake kuwa meneja wake. Je, naye analala vile vile na mama yake? Lakini mashabiki wameendelea kumtetea Diamond kwa kusema kuwa mbona mchezaji Ashraf Hakim naye pia na mama yake ni wako close mpaka wana pigana mabusu. Je, naye analala na mama yake? So watu wasio wanazusha vitu ambavyo si kweli kwamba Diamond na mama yake wanakuwa na mambo ya kulala pamoja kwa sababu za issue za kishirikina. Kuna watu wakasema kwamba wawili hawa wametoka kwenye maisha magumu sana, na toka udogo mama Dangote alikuwa karibu sana na mwanae, kwa hiyo amezoea kuwa karibu naye. Haimaanishi kwamba ndo analala pamoja kama mke na mume kimapenzi, hapana. Hizo ni imani tu potofu na kuwachafua, maana binadamu bana hawapendi wakimuona mtu ana mafanikio. Hizo zimekuwa ni kauli za mashabiki wa Diamond Platnumz wakimtetea sana. Lakini baada ya hayo, dada wa taifa na mwanaharakati wa mitandao ya kijamii Mange Kimambi, yeye bwana ameweza kumwaga mchele kwenye kuku wengi kwa kutoboa siri kwamba ukaribu wa Diamond Platnumz na mama yake wa hivi karibuni uko vipi. Unajua Mange aliwahi kusema kwamba mama Dangote hamtaki Zuchu, tena hamtaki kweli kweli, na ni kutokana na umaskini waliokuwa nao yeye pamoja na mama yake ambaye ni Khadija Omar Kopa. Sasa unaambiwa kwamba Khadija Omar Kopa alimpeleka Zuchu kumwombea kwa Diamond Platnumz kwamba awe msanii chini ya lebo ya WCB Wasafi, akiwa na lengo lake kichwani, akiamini kwamba Diamond akikubali kumruhusu Zuchu kuwa katika record lebo yake lazima watakuwa wapenzi, ndo utakuwa mwanzo wa kutajirika. Sasa Mange yeye alidai kuwa imani ya Khadija Omar Kopa iliambatana na ushirikina pia, ambapo walifanikiwa kwa ukubwa sana kumteka bwana mkubwa na kukubali kuwa mume wa Zuchu. Sasa hapo ndipo ambako wadau walimsanua mama Dangote kwamba aende akazunguke kwa wataalamu, asipojiangalia atakuwa hasaidiwe na mwanae, itakuwa kawazalia wenzie tu. Hapo ndiko ambako ukaribu wa mama Dangote ukaongezeka kwa mwanae. Lengo lake lilikuwa ni kumuondoa Zuchu kwenye maisha ya Diamond Platnumz. Ndio maana pia mama Dangote anakaa kwenye nyumba ya Diamond Platnumz. Kutwa yuko nyumbani kwa mwanae. Yaani kiufupi mpaka leo mama Dangote anakaa kwa mwanae Diamond Platnumz, jambo ambalo limepelekea Zuchu pia kutoishi pamoja na Diamond.
Hapo sasa Mama Dangote aliwini. Kwa hiyo ukaribu wa Diamond Platnumz na mama yake sio kwamba wanatoka kimapenzi na mama yake, hapana. Lengo ni kumuondoa Zuchu kuwa karibu na Diamond Platnumz, na mpango huo ni wa Mama Dangote kwamba hamtaki Zuchu. Hii ni kauli ambayo Mange aliwahi kuisema na kutoboa siri ambayo wengi walikuwa hawajui na hawafahamu. Sasa nini maoni yako mtazamaji na mfuatiliaji wa Biomedia? Unadhani nini sababu ya Diamond Platnumz kuwa karibu na mama yake mzazi kuliko hata bibi Zuchu ambaye ni mke wake halali kama ambavyo tulifahamishwa kwamba walifunga ndoa? Unaungana na Mange au kile ambacho wananzengo walichodai kwamba Diamond Platnumz anatoka kimapenzi na mama yake mzazi ili kulinda utajiri wao? Unaweza kuandika maoni yako kwenye comment section, tuweze kuangazia kwa wakati mwingine. Hapo umeweza kuenjoy na uwe na wakati mwema. Bye bye.